Mzee Magoma kuilipa Yanga shilingi milioni 70 akishindwa kifungo kina mtafuna. Hii habari imetoka jioni ya leo ikisema Mzee Magoma, wote nadhani mnamkumbuka huyu aliyepeleka shtaka lake mahakama ya Kisutu kuishtaki bodi ya udhamini ya Yanga kwamba inaiongoza klabu hiyo kinyume na sheria kwa sababu wao wanaitambua Yanga au uongozi wa Yanga kupitia katiba ya mwaka 1963, lakini uongozi uliopo sasa hivi ni unaitambua katiba ya mwaka 2023, kitu ambacho sio kweli. Sasa hiyo kesi ilienda, sasa leo kesi hiyo imesikilizwa na mahakama imetoa hukumu. Taarifa yenyewe inasema hivi: leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ikiwa ni siku ya hukumu katika kesi ya Yanga na Juma Ali Magoma. Ikumbukwe kwamba siku ya Jumatano ndiyo ilipangwa kesi hiyo kutolewa hukumu, lakini wakili wa mzee Juma Ali Magoma na Godfrey Mwaipopo hakutokea mahakamani na kufanya kesi kuahirishwa hadi siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa tarehe 9, ambayo ni leo tarehe 9 Agosti 2024. Mzee Magoma na wenzake walishinda kesi waliokuwa wameifungua katika mahakama hapo mahakamani hapo wakipinga uhalali wa baraza la wadhamini la Yanga. Hukumu hiyo imefuta, na kwa vile Yanga imetumia gharama kuja hapa mahakamani kutafuta wanasheria wa kutusaidia, mimi mwenyewe natakiwa nilipwe. Nilikuwa na mawakili wengine wa Yanga, maana Karume alikuwa na wawakili wake, mzee Katundu alikuwa na wawakili wake, hivyo mzee Magoma na wenzake wameamuliwa kutulipa gharama ya usumbufu ambayo tukikaa tukapiga mahesabu vizuri zitakuwa kama shilingi milioni 70 ambayo inaweza kafika mpaka milioni 100. Mashabiki waendelee kuisapoti timu yao. Ile sintofahamu ya kina mzee Magoma na wenzake imefutwa rasmi leo na hawana chao tena. Sisi kwa upande wetu tumemaliza hapa, kinachofuata ni kufungua kesi kudai fidia ya gharama zetu ambazo tumezitumia. Ni haki yao kukata rufaa, lakini sheria namba 318 inasema masuala yote yanayohoji uhalali wa baraza la wadhamini yanatakiwa yapelekwe mahakama kuu. Sasa wewe umepeleka mahakama ya Kisutu na mahakama ya Kisutu imejiridhisha kuwa haikupaswa kusikiliza kesi hiyo. Sasa wewe unakata rufaa kwenda wapi? Wakikata rufaa watapoteza muda, ila popote waende tutawafuata. Akaendelea kwa kusema, unaposema gharama ni lazima uthibitishe. Tukikamilisha tutakwenda mahakamani kuzidai na wakishaamua mahakama kwamba anatakiwa alipe kiasi gani, basi ni lazima azilipe ndani ya siku 60. Akishindwa kulipa, sisi kama Yanga Sport Club tutakwenda kukamata mali zake ili kufidia gharama zetu, na ikithibitika hana mali ambazo zinaweza kukidhi gharama zetu, basi tutamuomba awe mfungwa civil prison mpaka atakapomaliza kulipa madeni yetu. Huyu alikuwa ni wakili Simon ambaye ni wakili msomi wa klabu ya Yanga. Sasa hii ni habari ambayo imetokea leo hii, lakini ukiangalia pia kuna maoni ya wafuatiliaji wana michezo nao walijaribu kuongelea hili. Kuna huyu Juma Ali yeye akasema walokutuma waombe mchango Aombe mchango, yani Magoma aombe mchango. Mwingine Saini Ikuti akasema mwana ukome. Sasa hiki ndicho ambacho kimetokea. Hii ni mara baada ya Magoma kushindwa kesi ambayo bwana alifungua kwenye mahakama ya Kisutu. Sasa Yanga kupitia kwa wakili wake Simon Patrick walipeleka pingamizi kwenye mahakama hiyo hiyo ambayo wao walipeleka kesi, na wakapeleka hoja zao ambazo wao walisema kulikuwa na hoja tatu, na hizo hoja mara baada ya mahakama kuzisikiliza ikakiri wazi kwamba walikosea kutoa maamuzi ambapo hawakusikiliza upande wa Yanga, ni kama walisikiliza upande mmoja, kwa sababu Magoma na wenzake ni kama walidanganya mahakama, so wakaibatilisha hiyo adhabu ambayo Yanga walikuwa wamepewa na kuamuru Magoma na wenzake waweze kulipa fidia hiyo ambayo ni milioni 70, lakini ambayo pia inaweza ikafika mpaka milioni 100 pale ambapo Yanga na wadhamini wake wakakaa chini wakapiga mahesabu na maelezo yote ndo kama hayo mlivyoyasikia. So mzee Magoma unaweza ukasema ni kama ameingia choo cha kike, yaani kwa hiki alichokifanya unaweza ukasema ameshajichanganya, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba huenda labda anawakomoa viongozi wa klabu ya Yanga, lakini hakujua kwamba sheria siku zote ni msumeno, inakata kote kote. So na unatakiwa unapoanzisha kesi kama hizi unatakiwa uwe na mawakili ambao wanazijua sheria, wasomi. We mwenyewe inabidi uzijue sheria. Sasa lakini pia ukiangalia Magoma ni mtu ambaye inaonekana toka zamani ni mtu ambaye ana chokochoko sana. Sasa kuna mkongwe mmoja aliwahi kuhojiwa na kituo kimoja cha habari kuhusiana na hii kesi pale mwanzo tulipokuwa inaanza, naye alikiri wazi kwamba huyu mzee si mara ya kwanza, kwa sababu hata akataja mwaka 1980 na hiyo miaka 80 kwamba kuna kesi ambayo aliibua hivi hivi Yanga akaibua kwa uongozi wa Yanga uliokuwa umechaguliwa kwa kipindi hicho, kwamba walikuwa wameiba kula, hawakupaswa kuwa viongozi. Sasa inaonekana ashazoea haya mambo na haya maisha yeye ashayazoea. Sasa ni kitu kibaya kwa sababu unakuwa unaleta chokochoko, unaharibu hali ya hewa ya timu. Ukiangalia timu sasa hivi inafanya vizuri, inaenda vizuri, yeye anachodai anasema anadai haki ya wanachama wa klabu ya Yanga. Leo pia amesikika kwenye kituo kimoja cha habari, alikuwa anahojiwa, wakamuuliza kwamba wewe unachodai ni nini? Akasema yeye hawezi kuona mashabiki na wanachama wanalipa pesa, wanaingia kuangalia mpira, wanaingia kuangalia klabu yao, alafu wanafaidika watu wengine. Sasa wakamuuliza, wewe unataka mashabiki wafaidike nini? Kama mashabiki furaha yao ni kuona timu yao inafanya vizuri, ndo furaha yao. Wewe unataka mashabiki wafanye nini? Ameshindwa kulijibu hilo swali, na sasa kinachosubiriwa ni kwamba watu wanasubiri, je, nini kitafuata baada ya hapo? Kwa sababu pia aliulizwa kwamba vipi umekata rufaa, na alikiri kabisa kwamba ameshakata rufaa mapema sana. Hiyo rufaa ameshaikata kuipeleka Mahakama Kuu, na sheria inasema ukikata rufaa upeleke Mahakama Kuu. Kwa tunaamini hiyo rufaa aliyoikata ameipeleka Mahakama Kuu. Sasa sijajua ni kipi ambacho kitafuata, japo yeye amesema kuanzia tarehe 21 ndo kesi itakuja kusikilizwa. So let's keep and wait, tuone ni nini kitatokea kwenye hili, maana inaonekana ni sakata ambalo wamelianzisha na mambo yanaenda kuwa timbwili timbwili kati ya Magoma na uongozi wa klabu ya Yanga.